Ambalo na mimi mkuu wa wilaya nataka niliseme ni kuhakikisha kwanza tunayatunza mazingira. Mazingira yaliyotuzunguka yale tuyatunzeni, lakini chengine tuweze kutumia vyoo. Ile kwenda chooni tu ile peke yake ni starehe kwa waletu lile ambalo tunalitumia kule, kweli si kweli? Maji ya zawa yapo, lakini haturiziki na kwambia mpaka tukatumie maji ya bwawani. Yale maji yanang'arisha vyombo twasema, au sio? Yale maji ukifua sabuni kidogo tu nakwambia ina povu hilo, kweli si kweli? Kumbe tunachokifanya kule ni tatizo kubwa sana. Hizo nguo ulizozifua hizo ndo zitakuwa ziko salama hizo? Hizo hazina usalama wowote. We mwenyewe unajidanganya tu kusema kwamba nafua hizi zitatakasha, lakini cha msingi najua mashehe mupo, maimamu mupo, Wenye viti wazee wetu mupo, tuwapeni elimu hawa.
Kazi ipo.
Tukiwapa elimu watatuelewa tu, au sio? Lakini pia tujitahidi na watoto wetu. Watoto hawa tukimuona mtoto anashuka, mrejeshe kwa bakora, rudi usende. Lakini wao watakuja ogelea humu humu, watapata kichocho. Wataalamu wa kichocho wanasema kichocho kile sasa hivi unaona kama hakikuathiri, au sio?
Ndio.
Lakini baadaye athari yake inakuja.
Uzeeni.
Kwa hiyo niwaombe kwa hili tushirikianeni.
Inshallah, asante.
Tushirikiane kuweza kupunguza au tukaondoa kabisa maradhi ya mlipuko.
Asante.
Wengine wanakuja kufua huku nguo zina mavi. Kweli kweli tutajizuru wenyewe. Basi tumeona, lakini cha msingi kaeni vikao tuelimishe akina mama hawa.
Asante kwa. Ndio. Asante.